Habari mpenzi mtazamaji wa Ink Media, taarifa zilizotufikia kutoka katika nchi ya South Africa, Afrika ya Kusini. Kadri ya siku zinavyozidi kusonga mbele, nayo pia maafa yakiendelea kuwaandama wananchi wa South Africa. Eneo la lililokumbwa na mafuriko mashariki mwa Afrika ya Kusini limepigwa na mvua zaidi Jumamosi baada ya dhoruba mbaya zaidi nchini humo kuwa takriban ya watu 400 na kuwa maelfu bila makazi. Idara ya huduma za dharura katika jimbo la Kusini Mashariki KwaZulu Natal KZN ulipo mjini wa Durban ilikuwa katika hali ya tahadhari, huku watabiri wa hali ya hewa wakitabiri kuwa mvua zaidi ya weekend ya Pasaka. Mvua tayari inanyesha katika baadhi ya maeneo ya KZN, lakini haikuwa kubwa kama ilivyokuwa katika siku chache zilizopita. Poliseto Montenkeng, mtabiri mkuu katika idara ya huduma ya habari ya hewa ya Afrika Kusini, aliambia shirika la habari la AFP kwamba siku ya Jumamosi mvua kubwa itaweza kunyesha katika maeneo hayo. Zaidi ya watu 400 wameweza kufariki dunia baada ya mvua kubwa kunyesha katika nchi ya South Africa. Lakini kwa sababu ya udongo kujaa maji kupita kiasi, bado tunaweza kupata mafuriko makubwa. Siku za hivi karibuni zaidi ya watu 45 waliweza kufariki kwa maafa hayo hayo ya mafuriko katika mji mwingine. Lakini sasa taarifa zilizozagaa na kusemekana kwamba mvua kubwa zikiendelea kunyesha katika nchi ya South Africa, na kadri siku inavyozidi kuongezeka idadi ya watu ni wengi wanapoteza maisha. Kadri inavyozidi kuongezeka taarifa zitakuwa ni nyingi kweli kweli, na baadhi ya vifo vitaendelea kuiandama katika nchi hiyo ya South Africa. Sisi ni kazi yetu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube ili kuwa wa kwanza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Bila shaka tembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali zinazojiri katika bara la Afrika na zile ambazo zinazojiri katika bara la Ulaya. Kazi yetu ni kukusogezea kwenye simu yako, na kama unatumia simu ya aina ya tablet, Android, smartphone au iPhone, basi huko kote pia tunapatikana. Tutakusogezea habari huko na utakuwa wa kwanza kabisa kuzisoma na kuzifuatilia kiundani zaidi. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Hii ilikuwa ni News Area katika nchi ya South Africa. Watu 400 wamepoteza maisha baada ya mafuriko makubwa yakiandama katika nchi hiyo South Africa. Mimi ni Mpekuzi.com.